Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Maumivu yakizidi basi unapaswa kumwona daktari, na hicho ndicho kitu pekee ambacho ameweza kukifanya bibie Zari the Boss Lady kwa kuweza kumwandikia barua baba watoto wake Diamond Platnumz, baba watoto wawili kwa upande wake Tiffah pamoja na Nillan. Lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana bibie Zari ameamua kumwandikia barua hapa naweza nikasema baba watoto wake au mtu ambaye inasemekana kwa sasa wamerudiana na kuwa na mahusiano tena kwa mara nyingine. Barua hiyo inahusu nini? Hapa hapa Matukio Online TV utajua kilichoandikwa ndani ya barua hiyo ambayo ameweza kuiandika Zari, huku ikionyesha kabisa kwamba ni dhahiri Zari ameamua kurudiana na Diamond Platnumz na yupo tayari sasa kuweza kuona mahusiano yao, kila mmoja anaweza kuyajua, kwa sababu hata wakati mwingine basi wanapoweka mambo yao private, ama mashabiki wao wanakuwa wanauliza nini kinaendelea, na hivyo basi wanapaswa kuwa wawazi na wazalendo na pia vile vile kuweza kuonesha mashabiki wao nini ambacho kinaendelea. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema linaweza likawa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu watu wengi walikuwa wakiuliza Diamond Platnumz inakuaje, Zari inakuaje? Hawa watu wote wawili ni kawaida kwamba pale tu ambapo wanakuwa wameachana na mtu wanakuja kuingia kwenye mahusiano pasipo kupoteza muda. Ni jambo ambalo huchukua muda mfupi zaidi wao kuingia kwenye mahusiano mengine. Hivyo basi Diamond Platnumz baada ya kuachana na Tanasha Donna, nimechukua muda mpaka hivi sasa hakuna anayejua kwamba ana mahusiano na nani. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady wana mahusiano, na hivyo basi hiyo imeshakuwa confirmed na kila mmoja sasa anapaswa kujua, sio siri tena na hakuna kitu ambacho kinaweza kikafichwa hapo. Nini Zari amekiandika? Awali tumekuwa tukiona mara kadhaa kwamba kuna baadhi ya clip ambazo zinatembea zikimuonesha Tiffah akilia na kuandika au kuacha ujumbe ambao unamhusu baba yake na kusema kwamba baba, nimekukumbuka, baba, nikikupigia simu hupokei, lakini pia vile vile baba, hauwezi kunipigia simu, hata wakati mwingine inaweza ikapita siku hatujaongea. Diamond Platnumz aliweza kukanusha taarifa hizo za mtoto wake Tiffah na kusema kwamba tatizo linapokuja kwa binti yake ni kwamba pale ambapo anakuwa amempigia basi Tiffah atahitaji kuongea na baba yake siku nzima, jambo ambalo haiwezekani kwa sababu Diamond Platnumz anazo shughuli za kufanya na ili aweze kuendelea kuongeza kipato. Anatambua kabisa kwamba yeye ndiyo kichwa cha familia, ili watoto wake waweze kula na kuweza kuishi vizuri, basi ni lazima atafute pesa usiku na mchana. Itakuwaje pale ambapo atatumia muda mwingi katika maongezi na mtoto wake ambaye yupo huko nchini Afrika ya Kusini? Ina maana kwamba pesa haitoingia, hakuna kitu ambacho watakuwa wakiendelea kukipata zaidi ya kufanya mawasiliano. Hiyo ni kauli ya Diamond Platnumz, lakini Zari ameamua kumwandikia barua. Na kama una kumbukumbu na ni mtu wa mitandao, basi nakukumbusha, na kama umeingia katika mitandao mbalimbali siku za hivi karibuni, basi kuna siku Diamond Platnumz alikuwa nchini Afrika ya Kusini na alikuwa na wenzake. Baada ya kutaka kutoka sasa kwenda kutembea, ndipo ambapo vurugu mechi ilianza. Tiffah hataki baba yake aweze kuondoka. Tiffah alilia na mwisho wa siku Diamond Platnumz ilibidi akubaliane na hali. Aliwaacha wenzake waendelee na mishemishe zao, lakini yeye ilibidi abaki kwa ajili ya kuweza kubaki na mtoto wake, mambo mengine yatoke yaendelee, kwa sababu Tiffah hataki kutoka na anataka abaki na baba yake nyumbani. Hiyo inatosha kuonesha kwamba Tiffah ana nguvu kubwa zaidi kwenye upande wa hii familia na Diamond Platnumz anamsikiliza sana Tiffah. Na hivyo basi Zari ameamua kuandika barua ambayo kiukweli inahusisha ishu nzima ya Tiffah kwamba amemkumbuka baba yake na sasa anahitaji kuweza kuonana na baba yake, jambo ambalo alikuwa amelikamilisha na kusema kwamba endapo tu lile janga lingekuwa lilimalizika mapema, watu hao wangeweza kukutana, either Diamond Platnumz aelekee nchini Afrika ya Kusini au Zari aje huku Tanzania. Lakini ukiachana na hivyo, pia baada ya hapo tunaona masuala mazima ya shule yamefunguliwa na yamekuwa na kama kawaida ambavyo ilikuwa zamani, na hivyo basi watoto wanaendelea na kisomo, na hivyo basi inakuwa ngumu kwa wao watoto kuweza kuja huku. Lakini jambo jingine naweza nikasema Wamekwisha sema kwamba safari ya kwenda nchini Afrika ya Kusini ipo pale pale, na hili alilizungumza Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia vile vile Zari mwenyewe na kusema kwamba yupo tayari kuja huku. Hiyo inaendelea kuonesha ukaribu wa watu hawa, lakini pia vile vile ni kwa jinsi gani Tiffah ametumia ile chance ambayo anajua anayo katika moyo wa baba yake, na ndivyo ambavyo ameweza kutumia kuweza kurudisha mahusiano ya wazazi wake hao. Kwa sasa mimi naweza nikasema hilo jambo limekuwa ni zuri na wengi wamelipokea vizuri na vilivyo. Kiupande wangu mimi naweza nikasema wataalamu wa mambo wanasema pale mahusiano ambapo yanakuwa yamekosa nguvu au yanaonekana kulegea zaidi na hata kuvunjika, basi kitu pekee ambacho kinaweza kikawarudisha watu hawa ambao walikuwa kwenye mahusiano, tambua kabisa kwamba ni watoto ambao wanao, kama hawana basi inakuwa ni ngumu zaidi, na hivyo basi wanapaswa kutafuta njia nyingine. Na ndio maana imekuwa rahisi zaidi kwa mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kurudi tena kwa mama watoto wake huyo mfanyabiashara Zari the Boss Lady, na hivyo basi sasa wawili hao penzi lao ni moto. Na hivi juzi kati tuliona Juma Lokole ameweza kutoa ubuyu ambao kiukweli kila mwana kupenda ubuyu aliweza kufurahia na kusema kwamba Juma Lokole amehakikishiwa yeye kwanza kuelekea nchini Afrika ya Kusini, lakini ukiachana na hayo amekwisha thibitisha kwamba wawili hao wana mahusiano, licha ya kwamba kila mmoja akiulizwa anakataa. Hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuepusha maneno, lakini pia vile vile mishale. Wengi wanaamini kabisa kwamba mahusiano ambapo unayaweka hadharani atakutana na mishale mingi na kila mmoja atataka kuweza kuharibu mahusiano yako. Ina maana kwamba pale ambapo msipokuwa na strong bond, mahusiano yenu lazima yatavunjika, kutokana na kauli ya Rayvanny Vanny Boy. Lakini pia vile vile hata Simba mwenyewe anaamini katika kauli hiyo, na mimi nasema jambo hilo basi linakuwa ni zuri zaidi. Lakini kwa watu kama Diamond Platnumz ambao wana ushawishi mkubwa, mashabiki wao wanahitaji kuona kila hatua ambayo anaipitia msanii ambaye yeye anamsapoti, basi lilikuwa ni jambo zuri zaidi pale ambapo wangeweza kutoa au wangeweza kuweka ukweli wa jambo zima au ukweli wa mahusiano yao. Kiupande mwingine mimi nasema kwamba hilo jambo limekwisha malizika sasa, na hiyo barua ina maana kwamba pale tu Simba ambapo atakuwa ameipata, mambo yote tutaona katika mitandao ya kijamii, na Simba ina maana kwamba hana sauti mbele ya mtoto wake Tiffah. Tiffah atakachokizungumza basi mara moja Diamond Platnumz atalitekeleza. Ina maana kwamba tutarajie kuona familia moja ikitoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa maana ya kwamba kama si familia ya Tanzania kuelekea nchini Afrika ya Kusini, basi wakule waje huku nchini Tanzania ili waweze kukutana na kuweza kuona mambo yao yanakwendaje. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema hii familia ni familia ambayo ina ushawishi mkubwa, lakini pia vile vile mashabiki wamekuwa wakiifuatilia kila kukicha. Na Juma Lokole anakwambia ili yeye aweze kuisupport hii familia, basi atokee mtu mwingine ambaye anafanya vizuri zaidi kumzidi Diamond Platnumz kwenye kila kitu, lakini hata hapo bado hawezi kufikia, kwa sababu leo hii tunajua Simba ameweza kumpa ajira Juma Lokole, anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.